Mageuzi ya kiuchumi. Tumezoea katika taifa letu swala la ukusanyaji mapato na kutafuta fedha za kuendesha mambo yetu ni swala la serikali, na kwa maana hiyo chochote kinachokwenda upande serikali. Nilikuwa naangalia jana ujuzi kwenye TV, Watanzania wanahojiwa, nadhani walikuwa wanahojiwa kuhusu ajira. Kwa hiyo kila anayehojiwa anamalizia serikali itengeneze ajira, serikali itengeneze ajira. Nataka kuambia kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili vijana muyatumie kutengeneza ajira, na hiyo kazi tunaifanya vya kutosha. Naomba muende mkatengeneze ajira kwa mazingira yaliyokuwepo. Vijana wa leo, jana nilikuwa na mazungumzo na katibu mkuu wa chama, kanipa somo zuri sana ambalo nataka nilikope kutoka kwenu kwake nililete kwenu. Vijana wa leo tunakimbilia kwenye kutaka utajiri, uwe na jumba zuri, uwe na gari zuri, uwe mambo yako yaende hivyo, lakini baada ya muda utajiri ule unakugeuka na unakupiga. Kama ni jumba zuri huwezi tena kulitunza, kama ni gari huwezi kulitunza, mambo yote huwezi kuyatunza, unarudi tena kwenye unyonge. Utajiri ulioutaka kwa haraka haraka unakupiga. Tunalotakiwa kufanya vijana ni kutengeneza ukwasi, upatikanaji wa fedha kila muda, kila mara, kila wakati. Muwe na miradi midogo midogo. Kazi ya serikali ni kufanya makusanyo makubwa, kufanya makusanyo makubwa na kutekeleza miradi ambayo tunaitekeleza. Lakini kazi yenu vijana ni kujitengenezea miradi ambayo kila leo, kila wakati itawapatieni fedha. Fedha ile ndiyo itakayoleta mzunguko kati yenu vijana, na si serikali kuambiwa isababishe mzunguko kwa vijana. Vijana, nendeni kajitumeni, fursa zipo kwenye uchumi wa buluu. Kwa mfano, kisiwa hichi au visiwa hivi vya Zanzibar, Mungu ametuzungusha na bahari, pwani na bahari, lakini tumeshafanya uvuvi, tumeshaitumia bahari na pwani toka dunia hii imeumbwa, kiasi ambacho sasa pwani zetu zimebakia na rangi za kupendeza tu, lakini hazina rasilimali. Ukikaa pahali juu ukiangalia pwani zetu unaona rangi nzuri kabisa kijani, na mbele kule ni bluu, bahari au pwani imependeza sana, lakini ndani hakuna rasilimali, kwa sababu tulishavuna, tulishaharibu mazingira, rasilimali zimepotea. Sasa ni wakati wetu wa kurudisha ile hali kwa yale maeneo ambayo hayana utalii, kwa sababu ile pwani inapendeza sana kwa utalii. Mtalii akiona bahari imependeza, ina rangi mbili pengine tatu, maji ya kijani light, kijani imekoza na bahari ya bluu nzuri, anavutiwa kwenda kuogelea. Na kwa sababu chini tulishaharibu mazingira, tumesharamba kila kitu, wala hawana hofu, wanaogelea vizuri. Sasa kwa yale maeneo ambayo hayana utalii, wakina mama zetu wana mradi wa mwani wanaofanya vizuri, alhamdulillah, unawapatia chochote. Lakini vijana, kuna miradi ambayo mngeweza kufanya ndani ya pwani na mkachuma fedha kila mara, kila wakati. Uvuvi wa vizimba ndani ya pwani ni mradi mmoja ambao ningependa sana mwenyekiti usimamie. Usimamie, utaalamu upo, tafuteni wataalamu, fanyeni uvuvi wa vizimba kwa vikundi. Samaki unamuuza kila leo, mahoteli anakula samaki, wananchi wanakula samaki. Kaa unamuuza kila leo, mahoteli anataka kaa, wananchi wanataka kaa. Nendeni kajiajirini katika maeneo hayo. Kazi ya serikali ni kutengeneza fursa, fursa tumezitengeneza, nendeni mkajiajiri. Na hapa nimpongeze sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutenga fedha za kuwasapoti au